Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ikhwani fillah, mimi nitazungumza kwa Kiswahili kwa sababu watu wengi hawaelewi aidha Kisomali ama Kizungu. Kwanza tunashukuru Sheikh wetu Sheikh Abdul Qadir Budul na Sheikh Kenyawi na Sheikh Adam imam wa hii msikiti, vile vile kamati wa hii msikiti na wakaaji wa Nakuru kwa jumla kwa hii mkutano, na tunasema jazakumullahu khairan. Na vile vile tunashukuru Sheikh wetu Sheikh Said Rage, na tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambariki yeye na familia yake na ilmu yake dunia na akhira. Ikhwani fillah, kwa sababu ya wakati, Sheikh jazakallahu khairan alizungumzia jambo mzito, ile wasia ambaye Jibril alayhi salam alipatia Mtume alayhi salatu wassalam. Na mimi kwa ufupi insha Allah taala nitafuatilia Sheikh kuzungumzia ile jambo ya kwanza na ya pili. Mtume aliambiwa na Jibril alayhi salam, ishi vile unataka ama kadri unayotaka utakuja kukufa. Na aliambiwa penda unayotaka utaiwacha. Hiyo inahusiana na dunia. Yani hata ukipewa umri ya Nabiullah Nuh alayhi salam, kuna siku utafariki. Na vile vile ukipewa ufalme na ukipewa utajiri wa aina gani, kuna siku utaondoka duniani ukiwa huna chochote. Ikiwa ni hivyo, na mtu Muislamu ni mtu mrevu, mtu ako na akili, anafaa kuzingatia, anafaa kufikiria ni nini inamsaidia kesho akhira. Ikiwa dunia hatubaki, ikiwa chochote ambayo tuko nayo saa hizi haitaenda na sisi kaburini wala akhira, isipokuwa al-a'malu saliha, nini hasa inafaa mtu Muislamu kufikiria? Nini hasa inafanya mtu Muislamu azingatie, iwe ni shughuli yake ya usiku na mchana? Ikhwani fillah, ikiwa dunia haina faida, vile Jibril alieleza Mtume alayhi salatu wassalam, kuna maisha ingine bora, kuna maisha ingine iko na utamu ya aina yote, kuna maisha ingine ambaye tunaishi milele bila kufa, bila kifo, bila ugonjwa, bila hofu, bila wasiwasi yoyote, na hiyo ni maisha ya akhira. Ndio Mtume alayhi salatu wasallam, kama fi hadithi Anas inda al-Bukhari wa Muslim, akipata shida ama sahaba wakipata shida, aidha wakiwa na neema, wakiwa wanapata bishara na khairat, Mtume alayhi salatu wasalam katika hali yote mbili alikuwa anawakumbusha akhira. Alikuwa akirudia akisema, Allahumma innal aisha aisha al-akhirah, maisha ya ukweli ya milele ni maisha ya akhira. Ikiwa ni hivyo, na tunajua dunia na uchafu yake na uduni yake, ni lazima hamu yetu na shughuli yetu yote iwe ni ya akhira. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aligawa watu mara mbili, watu ya dunia na watu ya akhira. Wakiwa wote wanaishi dunia, lakini kuna moja hamu yake, fikra yake, ile kitu inamshawishi, inachukua karibu wakati yake yote ni ya akhira, Mtu kama yule ni mtu Mwenyezi Mungu amempendelea khairi. Na kuna mtu ile inamshughulisha akiamka, akikaa, akilala ni dunia, na huyo mtu amekhasirika. Fi hadithi Abi Malik al-Ash'ari inda Muslim, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, watu ni sampuli mbili, fabai'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Watu asubuhi wakiamka, kila mtu anaenda sokoni, kila mtu anaenda kufanya jambo fulani. Moja, ile amala anafanya inamfanya yeye apate uzuri, apate khairi duniani na akhira, na mwingine anaangamiza nafsi yake. Ndio Mwenyezi Mungu alisema inna sa'yakum la shatta. Watu ni wawili. Sasa ni muhimu kwa Muislamu azingatie, afikirie, ajihisabu ako katika sampuli gani, watu wa dunia ama watu wa akhira. Mwenyezi Mungu anasema man kana yuridu hartha al-akhirati nazid lahu fi harthihi wa man kana yuridu hartha ad-dunya nu'tihi minha wama lahu fil akhirati min nasib. Yule ambaye anatenda amali ya akhira na anataka, anafanya juhudi, anafikiria, anajitoa mhanga kwa sababu ya akhira, Mwenyezi Mungu anasema tutamzidishia. Mwenyezi Mungu atampatia taufik. Na yule anafanyia dunia, anataka mapato ya dunia, Mwenyezi Mungu anasema katika hii aya fi surati Shura tutampatia. Lakini fi surati al-Isra Mwenyezi Mungu alisema alayhi salatu wassalam, man kana yuridu al-ajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu. Yule anataka dunia hii, katika hii aya Mwenyezi Mungu anasema tutampatia, lakini huko alisema tutampatia ile sisi tunaitaka. Akiwa ametafuta milioni kadhaa, si lazima apate. Kuna watu hata hawapati, ingawa anafikiria anafanyia dunia, lakini Mwenyezi Mungu ampatie. Lakini wale wanataka akhira, Mwenyezi Mungu anasema tutamzidishia, tutawapatia baraka, wataishi hapa duniani wakiwa na maisha mzuri ya utulivu na raha, na huko kesho akhira watakuwa ni watu wa peponi. Waman arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Hivyo ndio Mwenyezi Mungu anasema. Kwa hivyo ikhwani fillah, ikiwa hata ukifikiria, ukifanyia, ukikosa raha kwa sababu ya dunia, haupati isipokuwa kadri ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Inaambatana kulingana na mashia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na irada yake. Na huko upande mwingine ukifanyia akhira, Mwenyezi Mungu atakupatia akhira na zaidi duniani. Ni jambo muhimu na ni lazima hamu yetu iwe ni ya akhira. Ikiwa hamu yako ni dunia, Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam alilaani watu kama hao: ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham, ta'isa abdu khamila, ta'isa abdu khamisa, ta'isa wantakas, wa idha shika falantaqash ama falantuqish. Hivyo ndio Mtume anasema alayhi salatu wassalam, anampatia laana, nasema yule anaabudu dunia, si lazima uweke sanamu ya dunia uabudu, hapana. Ikiwa unakimbilia, unafikiria, unakosa dini yako, unakosa ibada yako, unakosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya dunia, basi wewe ni mtu ambaye anaabudu dunia. Ikiwa kuna jambo mbili, ya dunia na ya akhira, zimeshikana wakati moja, ukapendelea ya dunia na huko umewacha ya akhira, basi wewe ni mtu ya dunia, ni mtu unaabudu dunia. Na hiyo laana Mwenyezi na shughuli yetu na fikra yetu ile inatushawishi, ile tunaifikiria mchana na jioni, iwe ni ya akhira, kwa sababu hiyo ndio nabaki, hiyo ndio iko na khairi zaidi. Hii ya dunia itaisha. Qul mata'u dunya qalil wal akhiratu khairun liman ittaqa. Raha ya dunia Ikifika kiwango gani, Mwenyezi Mungu anasema ni ndogo sana, kwa sababu ukikufa inaisha. Raha ambaye nyuma yake ni kifo, vile Jibril aliambia Mtume alayhi wasallam, sio raha tena, lakini huko hakuna kifo. Ikhwani fillah, vipi mtu Muislamu anajua ni hamu yake ni ya akhira ama ni ya dunia? Unaweza kujihisabu. Kila mtu anajua nafsi yake. Ikiwa unaamka asubuhi, kitu ya kwanza ambayo unafikiria ni ya dunia, basi ujue wewe ni mtu ya dunia. Ukiwa kitu ya mwisho ambayo unafikiria kabla ya kulala ni dunia, wewe ni mtu ya dunia. Ukiwa unaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile unamuomba katika sujud, katika qiyamul layl, ni dunia, ni biashara, ni watoto, ile unaomba zaidi ni hiyo, basi ujue wewe ni mtu ya dunia. Ikiwa unafikiria, unalala, unaota, jambo yako yote ni ya dunia, wewe ni mtu ya dunia. Na hiyo haifai, kwa sababu Mtume alayhi wasallam alituambia yeyote ambaye alifanya hamu yake yote ni ya dunia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampanish yeye na vitu vitatu. Ya kwanza, Mtume anasema alayhi wasallam, umaskini na yani fakr itakuwa mbele ya macho yake. Si wewe unakimbilia, unafikiria, unakosa raha kwa sababu ya dunia, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataweka umaskini mbele ya macho yako na jambo yako yote haitakuwa sawa. Unatengeneza kitu hapa, haiendi vile inatakikana. Unaanzisha biashara fulani mahali, haiendi, kwa sababu unapigwa vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zaidi ya hiyo, Mtume anasema alayhi salatu wasalam, ile atapata, ingawa anafanya juhudi mingi, ingawa anakimbia halali, hana raha, ile atapata ni ile kadri ambayo Mwenyezi Mungu amemwandikia kabla ya kuumbwa yeye. Kwa hivyo hakuna haja ya mtu Muislamu anajichokesha, anahuzunika, anafurahi, anakosana na watu wenzake, anakata familia yake, anakosa ibada, sala na jamaa na kadhalika, na dhulumu wengine kwa sababu ya dunia. Hakuna haja, kwa sababu ile utapata ni ile umeandikiwa. Na kinyume na hiyo, ukiwa umefanya hamu yako ni ya akhira, Mtume anasema alayhi salatu wassalam, Mwenyezi Mungu atampatia utajiri. Mwenyezi Mungu atakupatia utajiri, atakujaza, atajaza moyo yako ghinan, wal ghina ghina nafs. Hata kama hauna kitu, lakini umetulia, uko na raha, hauna shida yote. Mwingine ako na ugonjwa yote, ako na shida yote, mchana na usiku anafikiria vipi atalinda hii mali ama vipi atapata. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuletea jambo yako yote pamoja, watoto, wanawake, biashara, dunia yote iko sawa, mambo yako yanaenda sambamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulifanya hamu yako iwe ni hamu ya akhira. Wale watu wazuri ambaye walielewa umuhimu ya hii jambo, ikiwemo Mtume alayhi salam na masahaba, walifanya hamu yao iwe ni ya akhira. Mtume alayhi salam hakuna dua anaomba isipokuwa anaongeza akisema, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba usifanye dunia ndiyo hamu yetu kubwa. Ikhwani fillah, hiyo haimaanishi ya kwamba mtu Muislamu hafai kufanya biashara, hafai tafuta dunia, hapana, lakini kwa hikma, lakini ukijua, ukitofautisha, ukijua kadri ya dunia ni wapi na kadri ya akhira ni wapi. Ndio Mtume aliambia Qarun zile nasaih ambaye alipewa, aliambia wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah wala tansa nasibaka min ad-dunya. Hata akiwa anaenda kutafuta dunia, nia yake ni nini? Hii dunia utumie uishi maisha mzuri, na vile vile utumie dunia ili upate malipo mzuri kesho akhira, usaidie naye maskini, ujenge naye msikiti, madrasa na kadhalika. Ikhwani fillah, ikiwa hamu yetu itakuwa ni ya akhira, na hivyo ndio Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa. Ukiangalia maisha yake, ukisoma sira yake alayhi salatu wasallam, utakuta ile anafikiria, ile anafanyia, yote ni akhira. Kuna usiku aliamka, watu walikuwa wamelala, Mtume aliamka akiwa ameshtuka sana alayhi salatu wasallam. Jaat arrajifa tatba'uha arradifa jaa almaut wama fihi. Yani alikuwa analala na starehe na mwanamke ya halal, lakini bado akhira iko kwa moyo yake imejaa. Alishtuka akaamuka akiwa anakumbuka mauti ambaye tuliambiwa na Sheikh Said jazahullahu khairan, tukithirishe kukumbuka mauti, kwa sababu dunia yako pia itakuwa sawa na akhira pia itakuwa sawa. Kwa hivyo ikhwani fillah, hamu yetu yote iwe ni akhira, vile Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa. Hiyo hamu ama hiyo fikra, hiyo shughuli yote ikiwa ni akhira, hivyo ndio itatusaidia duniani na akhira. Abu Bakr radhiallahu anhu hamu yake yote ilikuwa ni akhira radhiallahu anhu, ndio alikuwa akifikiria akhira mpaka akisoma Qur'an machozi yanatitirika, akilia. Siku ile Mtume alayhi salatu alikuwa mgonjwa sana, hakuweza kusalisha watu. Aliambia Aisha, muru Abu Bakr falyusalli binnas, muamrishe Abu Bakr asalishe watu. Ile udhra alitoa Aisha radhiallahu anha, alisema hawezi kusalisha kwa sababu akianza kusoma Qur'an, kwa sababu anajua ni nini iko mbele yake, hawezi kustahimili, analia. Hiyo hamu ya akhira, ikhwani fillah, ilifanya Umar radhiallahu anhu awe na laini mbili nyeusi, kwa sababu alikuwa kila akikumbuka akhira akilia. Hiyo hamu, ikhwani fillah, alifanya Uthman radhiallahu anhu aliye mpaka machozi yake inajaza ndevu yake, akienda kaburini, akiona maiti, akikumbuka akhira. Na alikuwa akisema hamu dunya dhulmatun fil qalb wa hamu al-akhirah nurun fil qalb. Hamu ya dunia ni giza moyoni, yani kwa unafikiria dunia tu peke yake, moyo yako itakuwa ni nyeusi, imejaa uchafu na kila kitu ambaye mtu Muislamu hafai kuwa nayo. Na ukifikiria akhira utapata mwangaza, utaona maelekeo mzuri. Ali radhiallahu anhu ambaye ni mtu ya nne baada ya Mtume alayhi salam, alitupatia nasiha kubwa sana baada ya kuelewa kuwa dunia haina faida, baada ya kuelewa kuwa mtu Muislamu anafaa kufanya hamu yake yote iwe ni ya akhira. Kwa sababu ya muhimu yake tutaisoma. Anasema radhiallahu anhu, irtahalat ad-dunya mudbira wartahalat al-akhiratu muqbila ولكل واحدة منهما بنون fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai ad-dunya fa inna al-yawma amalun wala hisab wa ghadan hisabun wala amal. Anasema dunia imetuacha, inaelekea. Ujue akisema hivyo, ile siku alikuwa akisema hivyo, na hiyo muda tulipita karibu mwaka 1400. Anasema dunia imetuacha, khalas, imeisha. Na ni kweli, kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alituambia, mimi Muhammad alayhi salatu wasalam ni alama moja ambayo inaonyesha saa imekaribia. Ndio Mtume Mwenyezi Mungu alisema iqtarabat saa. Kwa hivyo ikiwa saa imekaribia, hiyo wakati saa hizi ambayo tulikaa hiyo muda yote imekaribia zaidi na zaidi ya hiyo, kila mtu saa yake ni akikufa. Wewe saa hii ukikufa, khalas, dunia yako imeisha, akhira yako imeanzika. Ali anasema radhiallahu anhu, na akhira imekuja ikiwa inaelekea kwetu, kwa sababu ukikufa tayari unaingia akhira. Sasa Ali anasema watu ni wawili tu, kuna watu ya dunia na kuna watu ya akhira. Anatupatia nasiha gani? Anasema fakunu min abnai al-akhirah wala takunu min abnai dunya, muwe Ni watoto wa akhira, wala msiwe ni watoto ya dunia. Kwa sababu gani? Kwa sababu anasema leo mkiwa ni watu ya akhira, mnaweza kufanya amal, unaweza sali, unaweza toa sadaka, unaweza fanya dhikr, unaweza salia Mtume alayhi salatu wasalam, hasa usiku kama hii ambaye ni ya Ijumaa, usiku ya Ijumaa na mchana yake. Leo hakuna hisab, lakini kesho hakuna amal. Ukishakufa khalas, chapter yako malaika inafunga, isipokuwa sadaqat jaria, na kesho hakuna amal. Kwa hivyo ikhwani fillah, ikiwa hao watu Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali walibashiriwa janna wakiwa hai, lakini bado wanajitahidi, wanafanya bidii, wanafikiria akhira. Mimi na wewe ambaye tuko taaban, tunafaa kuwa tunafuata ruwaza yao, tunafanya wao ndio kudwa yetu, ili tuwe na wao insha Allah taala kesho katika jannatul khuld biidhnillah. Kwa hivyo ikhwani fillah, usighafilike, hamu yako yote iwe ni ya akhira. Asubuhi na mchana ujihisabu, ufikirie leo nimefanya nini, nimetanguliza nini. Blanketi yako fikiria ile kafan ambayo utakuja kuwa naye peke yake. Ukiwa umeingia usiku, basi kumbuka pia giza ya kaburini. Ukiwa unaamka asubuhi, basi kumbuka kuna siku kubwa, yauma yaqumu nnasu li rabbil alamin, ambayo watu wote wataamkia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namalizia kusema hamu yetu ile inatushawishi, ile tunafikiria, ile inatushughulisha iwe ni akhira. Tupatie percentage kubwa akhira yetu, kwa sababu hiyo ndiyo maisha yetu ya kweli. Nasallallahu jalla wa ala an yanfa'ana bima sami'na wa yaj'ala hammana al-akhirah wa la yaj'ala ad-dunya akbara hammina wa la mablagha ilmina. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad. Jazakumullahu khairan.